Na mpendwa mtazamaji wa MDUMATV, mimi ni Paulina Mshana ninakuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka katika nyumba ya asili ya masista wa shirika la Mama Wetu wa Usambara lililoko jimboni Tanga, na leo tunashuhudia masista wakipokelewa rasmi katika hatua ya mwanzo ya utawa, na hatua wanapokelewa katika hatua ya unovisi. Wanatoka katika hatua ya upostulanti, na tunaona kabisa wamevaa mavazi ya kama wadada watu wa kawaida, lakini hatimaye muda mfupi kidogo tutaona wamebadilisha mavazi. Na wamevaa shela kama ya bibi harusi kwa ajili ya kuachana na mambo ya dunia, yani kuziacha nguo za kidunia na kwenda kuvaa mavazi mengine, mavazi ya utawa.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Tuombe. Ee Mungu mwaminifu, unayeahidi tuzo la milele, unayetimiza yote kwa uaminifu, tunaomba
Na tunaona padri anaelekea kubariki mavazi yao. Padri anabariki mavazi yao ili kuonyesha ukuu wa Mungu, kuonyesha kwamba kile wanachokifanya Mungu yuko pamoja nao.
La furaha ya milele, uyabariki mavazi haya yenye kuonyesha unyenyekevu wa moyo na kuachilia mbali mambo ya dunia ambayo watumishi wako onyesha wazi nia yao takatifu. Wasaidie kudumu katika fadhila hiyo, na kama tunavyowavalisha mavazi ya ahadi zako sasa, wafadhilie kuyatunza hadi tuzo la milele ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Tuo Bwana Mungu uliye mgawaji wa fadhila na mtoaji wa baraka zote, tunakusihi kwa sala zetu nyonge, ili ukubali kuyabariki na kuyatakasa mavazi haya ambayo watumishi wako wanataka kuyavaa kama alama ya hali yao takatifu, yawatambulishe kati ya wanawake wengine kuwa ni watumishi waliowekwa wakfu kwako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Mbali mambo ya dunia ambayo
Mioyo ya waamini kwa mwangaza wa Roho Mtakatifu. Utupe katika Roho huyo kutambua na kupendelea mema na kufurahia daima faraja yake. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Sasa ni wakati wa postulanti wanaitwa majina yao.
Elizabeth Silas Kasanga.
Nipo.
Postulanti Irene Evarist Kimario.
Nipo.
Postulanti Esther Richard Chambua.
Nipo.
Postulanti Cecilia Justin Kimela.
Nipo.
Postulanti Katarina Ewaldi Silayo.
Nipo.
Postulanti Christina Emmanuel Kisanga.
Nipo.
Sasa ni wakati wanovisi wanavalishwa vazi la utawa, yani shela.
Bwana akuvalishe uwe mtu mpya mwenye kuumbwa kwa Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Amen.
Bwana akuvalishe uwe mtu mpya mwenye kuumbwa kwa Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Amen.
Utaona wakivalishwa shela, lakini tayari wameshavaa kanzu zao wameshavalishwa baada ya kukubali kuendelea na maisha ya utawa.
Shela takatifu ambayo utajua kukataa furaha za dunia kwa kumnyenyekea Yesu kwa moyo wako wote, umwamini yeye mwenye kukuokoa maovuni, mwenye kukuongoza katika uzima wa milele.
Amina.
Mama mkuu anawapokea rasmi watawa hawa na kuwapa majina mapya. Kila mtu anapewa jina la mwanzo unazoanza na Sister Maria fulani.
Katika maandiko matakatifu, washindaji walioshinda katika mashindano ya dunia hii watapewa jina jipya. Nanyi pia masista wangu mmeshinda dunia mkikataa mambo yake, mkijivalia mavazi ya masista wa mama wetu wa Usambara. Ndio maana kwa amri takatifu wengine mpate kwa msaada na mifano yao kushinda pia katika mashindano yatakayokuja, na hivyo kuwa washindaji wakamilifu saa ya kufa. Postulanti Neema Joseph Urasa, tangu leo wewe ni Sister Maria Neema Joseph Urasa.
Tumshukuru Mungu.
Postulanti Bibiana Twaha Shemshumi, tangu leo utaitwa Sister Maria Bibiana Twaha Shemshumi.
Tumshukuru Mungu.
Postulanti Elizabeth C.
Na sasa wanovisi wamepokelewa na wameshavaa mavazi yao, tunaona kitoka kwa shangwe wakielekea kanisani kwenda kumshukuru Mungu na kumwomba Mungu aendelee kuwabariki katika wito wao. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Paulina Mshana kutoka katika nyumba ya asili, nyumba ya malezi ya asili Rangwe wilayani Lushoto.
Hakika hakuna wa kuturudisha nyuma, kwa kuwa ni Bwana katukirimia. Baraka zake
Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Paulina Mshana kutoka katika nyumba ya asili ya Rangwe wilayani Lushoto.